Kuwa mikopo tunayochukua ni mizuri na uchumi ukue, kila mmoja anufaike. Sasa wale wanaosema mkopo ni kurudi nyuma, inategemea unavyoutumia. Hata kwenye kawaida, sisi tunatoa mikopo ya halmashauri ya 10%. Kuna wanaochukua wakaenda wakaitumia wakaenda vizuri, prosperity ikaonekana. Kuna anayechukua akifika nyumbani baba anamwambia alete, anakwenda kupiga ulanzi, kazi imekwisha. Kwa hiyo mikopo ni mikopo. Hata tukiangalia mikopo hii tuliyochukua ya 1.3, nchi ngapi zimechukua hiyo mikopo? Wametumia kama tulivyotumia Tanzania? Hapana, kila nchi ilitumia kivyake. Kwa hiyo usiseme tu mkopo, angalia mkopo unavyotumika, halafu ndio useme kwamba ni mzuri au mbaya. Lakini pia na zile terms inaipeleka nchi kwenye nini? Halafu ndio tuseme kama mkopo ni mzuri au mbaya. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, kwa picha hiyo kubwa niliyoieleza hapo juu, serikali itaendelea kutekeleza miradi hii ya kimkakati ili kuwa na miundombinu imara itakayochangia katika ukuaji wa uchumi pamoja na kupunguza gharama za usafirishaji. Na hapa nielekeze wizara na TRC, lakini katibu mkuu kiongozi, hapa kuwe na coordinated mechanism ambayo wote mtakwenda kuiangalia picha kubwa, strategic map, kwa nini tunawekeza kwenye hizo sekta, mkakati maalum, kwa nini tunawekeza kwenye hiyo sekta, lengo letu ni wapi? Katibu mkuu kiongozi ata coordinate hilo, tunawekeza ili iwe nini, sekta gani na gani na gani ziwe connected ili tufike tunapokusudia. Kwa hiyo hapa twende kwa picha pana na picha kubwa ya mbele tunakokwenda. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, mwisho niwahakikishie wadau wote kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea na jitihada hizi za uendelezaji wa miundombinu ya kimkakati kwa kutoa fedha za ujenzi na kusimamia utekelezaji wa miradi hii, kuhakikisha fedha zinatolewa au zinazotolewa zinafanya kazi iliyokusudiwa na viwango vilivyowekwa vinapatikana kwa wakati. Kwa bodi ya wakurugenzi na wafanyakazi wa TRC, serikali itaendelea kutimiza wajibu wake kwenu ili miradi hii ikamilike. Tunachotarajia kutoka kwenu, mbali ya utoaji wa huduma bora, ni uzalendo, kufanya kazi kwa pamoja kama timu moja, kujituma, kuongeza ubunifu na kuzingatia miongozo ya serikali. Aidha, hatutarajii kuona uharibifu wa miundombinu hii ukitokea